Huu ni MsumariWaMoto.
Mara zote tunasikika live kupitia 88.9 Dar es Salaam, lakini pia tunatazamika live kupitia Wasafi Media YouTube channel ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 1, na huko ndiko ambako unaweza kuendelea kupata vitu vizuri kama hivi. Mazungumzo na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatoka Tabora, Hawa Mwaifunga. Siku hizi ameongeza jina mbele yake, Bananga. Sasa Bananga ili jina la mumewe tutamchekecha kidogo, lakini nipo hapa Charles William pamoja na Zembwela.
Naam Tribe, na mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Mimi napata faraja na ni mmoja kati ya watu ambao wanakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, na hapa ndipo mahala ambapo mimi nitapoanzia.
Amina.
Tabora hawatajwi sana kimahaba kama ambavyo ilivyokuwa Tanga, lakini nikimfuatilia mheshimiwa Hawa Bananga, hii Mwaifunga nitaiwekea pause kidogo.
Ehe. Hawa Mwaifunga Bananga.
Mara kadhaa namuona akiwa anamposti Hani na akiwa amejimwaga pale kwenye mapaja ya bebi, na mara chache na mara nyingine pia huwa anaiposti familia kwa maana ya watoto. Na caption pia zinanivutia kwa sababu kuna wakati aliwapa angalizo wale wa upepo wa kisulisuli wasimpitie bebi.
Wasifike kwa mumewe.
Kwa nafasi yako na namna ambavyo una ya weka mapenzi ya familia yako katika mazingira kama haya, kuna chini pale watu wanakujaga kuandika andika pale, hawajawahi kukubeza?
Kwanza nishukuru, ni washukuru Wasafi. Lakini ukweli ni kwamba yani mimi maisha yangu ya kifamilia, kwanza mume wangu ni rafiki yangu. Pamoja na kwamba ni mume lakini ni rafiki, yani ndio my partner in crime, my partner in business, yani kila kitu ni mume wangu. Kwa hiyo mara nyingi sana umekuwa ukiona akiniposti, mara hivi amenitania, amefanyaje, lakini hata mimi kuna wakati yani inanilazimu kumposti mume wangu na kusema jambo, na mara zingine wapo, unajua mambo mitandao bwana, kila mtu ana maoni yake. Kuna wengine yes, yeah.
Mtu anaweza akakuona umepostiwa pale na Hani na wewe umemposti, lakini akaandika chini, ukali wa mbwa hautuzuii wezi.
Wapo kwa kweli, lakini nashukuru wengi wanaheshimu hilo, na hata ukiangalia posti unakuta tu wengine wanacheka, kwa sababu mume wangu ni mtu fulani ambaye anapoposti jambo lake anakuwa kama comedian fulani hivi. Kwa hiyo mtu akisoma ile caption alafu akiangalia na picha, basi inambidi yani anafurahi, anacheka. Sasa kuna wakati na mimi pia ninapomposti watu wanacheka, wanafurahi na kwa kweli wanatufurahia, na kuna wanaotamani na wao siku moja wawe kama sisi.
Kapo ambayo inawa inspire watu wengine.
Yes. Yes, kwa kweli, kwa kabisa, yani wanatamani.
Inawasaidiaje katika nyakati zile za mawimbi makubwa na zoruba?
Kwa kweli inatusaidia na sisi tumekuwa sisi binadamu changamoto za kifamilia zinakuwepo na nini, lakini tunachofanya ni kuhakikisha kwamba yale ya kwetu tunayamaliza na baadaye tunaendelea na maisha.
No, no. Kawaida.
Yeah.
Mumeo Ali Bananga pia ni kiongozi, ni diwani.
Yes. Yeah.
Wewe mbunge, mumeo diwani, hakunaga ile tulia.
Na cheo zaidi.
Unajua ni mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani inabidi uwe na heshima kwa mheshimiwa mbunge.
Hapana. Kwanza tulikubaliana kwamba maisha ya kazi yawe maisha ya kazi na maisha ya familia yawe maisha ya familia. Kwa hiyo mimi ninapoingia kwenye mlango wa nyumba yangu huwa navua makoti yangu yote, navua ubunge wangu, navua nafasi zangu za kichama zote, nakuwa mama, nakuwa mke, natekeleza yale ambayo mke au mama anatakiwa kuyafanya. Mimi napika, na deki, naosha vyombo, natandika kitanda, nafua nguo zangu, nguo za mume wangu. Yaani kuna wakati nafika mahali sihitaji mtu afanye mambo ambayo
Hujampa kiungo mchezeshaji pale, binti kidogo na nini.
yani hivyo vitu wanafahamu kwamba nikiwepo mwenyewe, yani mimi mwenyewe nashika hiyo nafasi.
Kuna watu wamevunja rekodi, wanandoa wamekutana kwenye msiba. Mtu kaangua kilio kweli kweli, ya pole ile.
Ndio.
Kaona nao huyu na sura hii ya kilio tu anavutia. Je, akishajitia makeup, kijipiga kidogo hata mikono miwili pale, inakuwaje?
Itakuwaje?
Safari yenu ya mahusiano janja hapo.
Ya, mimi kwa kweli mimi na mume wangu tumekutana kwenye siasa, na mume wangu kwa mia Chadema ndio tukakutana rasmi. Kwa sababu mume wangu alikuwa CCM mwanzo, mwaka 2012 Mwanzoni kabisa aliondoka CCM akahamia Chadema. Kwa hiyo wakati huo mimi nilikiwa mfanyakazi wa Chadema makao makuu, nikiwa kwenye kurugenzi ya fedha na rasilimali pale kama afisa. Kwa hiyo tulikutana pale. Kwa hiyo for the first time ametoka Arusha wanakuja kwa ajili ya kuanza ziara yake ya kwanza, akiwa anaelekea Mtwara na mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo tulikutana kwenye mazingira hayo na yeah, unajua tena, unajua kuna wakati mnaweza mkakutana afu mkajikuta mkiangaliana tu tayari kuna kitu fulani ambacho unakiona cha tofauti.
Akakiona chuma pale.
Yeah, afu baadaye tukaanza ziara tukiwa pamoja. Kwa hiyo tulianza mahusiano namna hiyo na namshukuru Mungu tumefika hapa tulipofika leo.
Hiyo wanaita mbuzi wa Bwana Heri, anakula katika shamba la heri. Kwa hiyo zote heri tupo.
Umeona kabisa kabisa kabisa.
Sasa changamoto ya ushiriki kwenye siasa, wanawake, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinazungumzwa. Moja kati ya changamoto ambayo haijawahi kuachwa kusemwa vyama vyote, sehemu zote, ni rushwa ya ngono. Kwa bana, mtu anataka kuwa mbunge, mwanamke anayevutia kama wewe, viongozi wa chama wanamtazama vizuri, wanamzoom in, wanamzoom out. Changamoto ambazo wewe umepitia mpaka kufika hapo, na hilo la rushwa ya ngono ama kuombwa kwa kimapenzi na mtu kama ni moja kati ya changamoto.
Na Chazi, niongezee nyama hapa. Mbaya zaidi ama inayotupa ugumu, wanaoombwa na waombwaji na waombaji hawajawahi kuainisha kwamba bwana, mnamuona mbunge fulani, mimi sasa hivi sio mbunge, alinipa rushwa. Ama mbunge fulani anasema jamani, mimi pamoja na ubunge wangu nilitoa rushwa. Hawatuambiage. Hebu tusaidie kidogo hapa.
Kwanza mimi niseme katika maisha yangu huwa najiamini mimi mwenyewe, na jambo lolote ninalotaka kulifanya nataka nilifanye mimi kama mimi, ili baadaye niweze kusema kwamba jambo hili nilisimama mimi kama mimi. Mwaka 2010 niligombea ubunge wa viti maalum kupitia Ubungo, na bahati mbaya nafasi hazikutosha, kwa hiyo sikuweza kuingia kwenye hiyo nafasi. Lakini niseme tu kwamba baada ya pale sikukata tamaa, niliendelea kufanya kazi kama kawaida. Lakini nikwambie tu kwamba hakuna kiongozi yoyote ambao wananiongoza mimi aliyewahi hata kunigusia kwamba ili upate kitu uwe nafasi fulani basi naomba uwe wa kwangu. Yani sijawahi kukutana na hiyo changamoto mimi binafsi, sijawahi kukutana na hiyo changamoto mpaka sasa hivi ninavyozungumza, sijawahi kupata hiyo changamoto. Sasa sijui wanavyoona maisha yangu na mume na nini, labda kidogo inawashtua, lakini
Ana vile ambavyo kidogo umetiwa ndimu, kwa hiyo mtu anahisi kwamba ukikataa unaweza ukamchachua akachacha kidogo.
hivyo lakini jambo kubwa ambalo labda niwaambie tu kwamba mimi kama kiongozi kwenye siasa na chama changu cha siasa, katika wabunge kwa mfano ambao wameingia kipindi hiki cha mwaka 2015 ambao tuko kama 38. Hakuna mbunge ambaye kuna mwanaume alikuja akasema kwamba huyu mchukueni huyu kwa sababu fulani. Umenielewa eh? Kwa sababu mimi ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa, najua mchakato mzima jinsi ambavyo unakwenda mpaka unafika kamati kuu. Kwa hiyo tulichoangalia zaidi ni ufanyaji kazi wa hawa wabunge wetu kwenye maeneo yao. Na safari hii tuliamua kabisa kwamba kila mkoa lazima tupate mwakilishi angalau huyu mmoja kutoka kwenye viti maalum. Na Mungu akatusaidia tukapata wabunge wengi wa majimbo. Kwa hiyo tukaja tukajikuta tumepata wabunge wengi pia wa viti maalum. Kwa hiyo uone ni namna gani ambavyo sisi mchakato wetu unavyokwenda. Unapitia kwetu sisi wanawake wenyewe. Kwa hiyo mpaka unafika kwenye kamati kuu tayari umeshachujwa huku na sisi wanawake wenyewe. Sasa kama
Changamoto ni ipi sasa kama hiyo kwako haijawahi kuwa changamoto kwenye siasa? Changamoto ambazo unakutana nazo ni
changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo, kwa mfano watu wengi wanadhana ya kwamba mwanamke kuwa mwanasiasa atakuwa ni mwanamke ambaye ni, niseme neno gumu, tunaambiwaga kwamba malaya tu. Samahani, lakini tunaambiwa kwamba wanaenda huko wanafanya vitu vya kijinga tu, hamna lolote la maana ambalo wanafanya.
Kahaba.
Wanasahau kwamba wanawake wengi sasa hivi ni viongozi. Umenielewa eh? Pamoja na hicho wanachokisema, tuna uwezo mkubwa, tuna uwezo wa kusimama kwenye majimbo, tuna uwezo wa kufanya maamuzi, tuna uwezo wa kufanya kitu chochote bila kujali kwamba wewe uko na nani ama unatembea na nani. Mimi nafikiri hiyo dhana ni potofu.
Na mimi kama mimi nikikwambia changamoto sana sana ninayokutana ni hiyo ya matusi na kuona kwamba mwanamke hawezi kufanya jambo lolote likamshangaza mtu, lakini tunajitahidi kuionyesha jamii kwamba mwanamke ana uwezo wa kufanya jambo kubwa kuliko ambavyo watu wanavyotufikiria, bila hizo fikra zao ambazo wanazifikiria. Na wala si wanawake wote ambao wanafanya hayo ambayo wanayafikiria. Kila mtu na hulka yake, kila mtu na tabia yake. Mwingine ni tabia yake tu, unakuta anafanya mambo ya ajabu, mtu anasema kwa sababu ya mwanamke wake. No, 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 no. Lakini hiyo ni hulka yake.
Na Waswahili wanasema lawama hajaumbiwa nyati.
Ya kabisa kabisa.
Hapa nafasi yako katika kiti cha ubunge inakufanya wakati mwingine uwepo zaidi katika kuwatumikia wananchi wako na hata wakati mwingine kuwepo bungeni.
Kabisa. Okay. Kabisa.
Lakini shoga yako anaweza akawa anamcheza mwanaye, ana harusi ya mwanaye, mume wake labda amepanda cheo kazini, siku yake ya kuzaliwa, na wewe unapigiwa simu unaambia bwana nipo na nitakuwepo, lakini ghafla unaitwa jimboni, kuna tatizo limetokea, aidha mafuriko ama kwenye kamati na vitu kama hivyo. Kuna lawama kidogo za namna hiyo.
Kwanza nishukuru nina marafiki ambao ni waelewa. Na nashukuru wanajua kazi yangu. Kwa hiyo mara chache sana kutokea kwenye matukio yao, kwa sababu bahati nzuri sisi hapa bungeni kuna wakati tunapata fursa na shughuli nyingi, mara nyingi tunajua ni weekend. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Ijumaa unaandika barua, naomba ruhusa, nitakuwa nje ya Dodoma kwa siku kadhaa, unaenda unashiriki na wenzio. Lakini mara chache sana ni ukweli kwamba napata udhuru za namna hiyo. Kwa hiyo na wananielewa kwa sababu wananifahamu, wanajua jinsi ambavyo tunashirikiana mara zote. Kwa hiyo wananifahamu, wananijua. Kwa hiyo wakiona sijashiriki wanajua kweli
Nataka ni
Ametingwa.
hapa nimebananishwa.
wewe ni mbunge ambaye unatoka Tabora na ndilo eneo lako la kazi za kiubunge, lakini una mume Arusha na shughuli nyingi za bunge zinafanyika Dodoma.
Yes. La kazi. Dodoma. Yeah.
Nataka nione huo mzunguko wa pembe tatu, mume Arusha, jimboni Tabora, shughuli za bunge Dodoma,
Na hili inaweza
Watoto Dar es Salaam wanasoma.
watoto Dar es Salaam wanasoma.
na wako wangapi?
Wengi. Mimi mama wa watoto wengi. Mimi ni mama wa watoto wengi.
Tuliache jibu hilo.
Yes.
Kwa umbali huu lazima nikawa nina mashaka kidogo. Tuendelee na jibu la Chazi.
Inakuwa ngumu, lakini tulitengeneza kama karatiba fulani hivi, kwamba kwa mfano kipindi hiki nimekaa wiki 4 bungeni.
Ndio
Kwa hiyo wiki 2 za mwanzo nikikaa hivi mume wangu atakuja Dodoma.
anakufuata kidogo.
Atakuja Dodoma, yes. Atakuja Dodoma, ataspend siku 2 3, atarudi Arusha. Mimi nikimaliza bunge tarehe 7, tarehe 8 naelekea Tabora. Kwa hiyo mara nyingi sana nikimaliza Tabora, kabla bunge halijaanza lingine, lazima niende Arusha kwa sababu kule ndio kuna wakwe zangu pia, kuna familia ya mume wangu na mume wangu pia. Kwa hiyo naenda Arusha. Kwa hiyo Arusha naweza nikaspend kwa siku 4 5, nikimaliza natoka tena Arusha nakwenda Dar es Salaam. Sababu Dar es Salaam kuna familia, watoto, watoto wako shule, wako boarding.
Kufuata watoto.
Kwa hiyo sasa kuna wakati unakuta nimekutana na wao wanafunga shule.
Mume wako ni mpinzani mkubwa sana kwa sababu anajulikana kama anampenda sana msanii Diamond, na wewe unampenda Alikiba. Kwenye swala la timu wote nyinyi Simba, naonaga wote mpo uwanjani Simba.
Yeah, exactly. Ndio.
Hii kwenye haya mawili, utani wake uchokozi, lakini ile la Diamond na Alikiba, nyie wawili ndani ya nyumba huwa linawapa joto kiasi gani?
Bwana we, yani inakuwaga shughuli pevu. Kwanza unajua si wanawake na tunatakaga kila kitu sisi ndio tuwe mwanzo na nini na nini. Kwa hiyo mimi nikiamka ile asubuhi nachukua flash yangu naweka pale, naanza sasa na nyimbo zangu. Mara mimi yani ukikuta yani Alikiba, nikikuta wimbo mwingine umeingia pale na forward naendelea na nyimbo zangu ambazo mimi mwenyewe nazitaka.
Unaanza kupiga nyimbo.
Sasa anaweza kaja tu sasa, asa si tushachoka kusikiliza hizo. Hebu tuweke basi na sisi tunazotaka kuzisikiliza. Umeona? Na basi sikiliza. Hapa tushindane. Tunashindana kabisa. Yaani no, wewe ka wimbo wako alafu na mimi niweke wangu.
Mcheze ama?
Alafu watoto tunawaita hapo, upi mzuri? Kwa hiyo hivyo. Sasa inapendeza. Yaani tunakuwa tuna hiyo ushindani wa namna hiyo, lakini tunapenda mziki wote. Lakini tumeamua kila mmoja awe na timu yake. Na ni ukweli kwamba mimi napenda sana nyimbo za Alikiba na yeye anapenda sana nyimbo za Diamond. Lakini sio kwamba za Diamond sizipendi, nazipenda, zipo baadhi nazipenda na huwa nazisikiliza sana. Na yeye pia sio, zipo nyimbo za Kiba ambazo anazipenda na huwa anazisikiliza sana. Lakini kwenye upande wa mpira, kwenye upande wa nyumbani sisi wote ni Simba. Lakini ukienda nje Za Uingereza, yeye yuko Liverpool na mimi niko Man U. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pia ukiona utani wa namna hiyo, ukiona utani wa namna hiyo utasikia leo mmepigwa na nini, ukiona kwenye group basi jua
Mnavutana pia. Utani ambao mume wako huwa anaposti kuhusu wewe, huwa anakuonesha kabla au huwa unakuta tu tayari kwa mtandaoni imeshali?
jamani, hata anionyeshi. Yaani hata kama juzi, yani mimi mpaka watu wananitumia message, hebu muone mume wako alivyokuposti, eti umeketi muangalie kidomo chake sijui kama nini. Nikasema jamani, eti nakuja kuangalia hivi. Yaani ibidi tu nicheke, nikamwambia sasa mbona huniambii ukiwa unaposti basi angalau nikwambia hata caption ziweje. Kwa yani hivyo.
Anakuua yani
Simu yako kwani?
Ndio hivyo ninavyoulizwa wakati mwingine.
kwa kifupi kuna muda anakuua sana kuliko ulivyotarajia.
Kwa sasa zingine inaniua kweli kweli. Sasa mume wangu hapo bwana, mimi bwana nifute naambia sasa wale watu wamesha comment, wamesha like, wameshafanyaje. Kwa hata ukifuta yani haina maana, ila it's fine. Naamini nashukuru watu wengi wamenijua pia kupitia yeye kuniposti. Kwa sababu kuna wakati mwingine hata tukiwa natembea hivi utasikia mke wa Bananga. Au tukiwa naye pamoja wakati mwingine utasikia Bananga. Sasa saa zingine naye anakuwa wafahamu, ila namwambia inatokana na jinsi ambavyo wewe unakuwa unatumia zaidi mitandao ya kijamii.
Na ile mitandao ya kijamii. Wasichana ni kundi linalotajwa sana kwamba haliwezi, na mpaka misemo ikatengenezwa kwamba mkiwezeshwa ndipo mtaweza. Sina hakika kama umepita katika misingi hiyo, na kama umepita basi umeweza, inabidi upate tu makofi yako unayostahili. Lakini wapo mabinti kule mtaani ambao wanaweza wakakuangalia na wakakupigia mfano, lakini historia ya maisha itaweza kukubeba sana kuweza wao kuwafanya wakawa watu wenye kujisikia, kuto kukata tamaa, kupambania haki zao na kujipambania wenyewe kufika pale. Historia yako ikoje?
Wazazi wangu nimekuta walikuwa wanafanya kazi na nimeweza kusoma shule za kawaida. Nimesoma St. Kayumba hizi hizi, nimesoma shule ya msingi Isike Tabora. Nilipomaliza nikapelekwa Mbeya nikasoma shule ya sekondari ya Ndembela Sekondari. Kwa hiyo nilipomaliza hapo nikajiunga na certificate chuo cha DSA, Dar es Salaam School of Accountants, sasa hivi wanaita TIA. Na baada ya pale miaka ya hivi karibuni nikaenda CB kwa ajili ya kupata diploma yangu. Baada ya hapo nikaona kwanza nipumzike kidogo niendelee na siasa, afu tutaendelea baadaye mambo ya shule
Unawaambia nini wasichana ambao wako nyumbani na waamini katika wao
siasa. Mimi niwatie moyo kwamba yani wewe ni wewe, hakuna wewe mwingine. Yani wewe ni wewe. Ukijiamini, ukiona kwamba nataka kufanya jambo hili, fanya. Usisubiri mtu mwingine aje akwambie fanya. Tumekuwa wengi sana tukikatishwa tamaa kwenye maisha haya. Mimi nisingeamini kwa mimi mwenyewe, leo nisingekuwa hapa nilipo. Mimi najivunia sana kufika hapa kwa sababu niliamini kwamba kuna siku nitakuja kuwa fulani na bado nahitaji kuwa fulani zaidi. Yaani hapa nilipo sijatosheka, nahitaji kuwa fulani zaidi.
zaidi? Mpenda kusikia hisia zako. Una kundi moja ambalo nimekuwa nikilifuatilia kwa karibu, ni wadada ambao wanafanya kazi kwenye baa kule mitaani. Wale sina hakika kama unajua mishahara yao, na ninaweza nikakuachia hiyo kazi ufanye utafiti, labda utaweza kuwatetea kuwe na kiwango fulani cha fedha ambacho wanapaswa kulipwa. Lakini wanakuwa na eneo lao moja linaitwa ghetto, ambapo chumba kimoja kinakuwepo kwa ajili ya baa na kinawekwa godoro chini tu moja, na huenda kitenge chako kitakuwa blanketi na kitenge chako ndio kitachukua shuka ya kutandika ama kujifunika. Kwa hiyo mara kadhaa unawakuta watabaki pale wakiwa wanatimiza tu majukumu ya Mwenyezi Mungu ya miili yao, ambayo hili ni wajibu wa kila mwezi mtoto wa kike aweze kupitia. Lakini siku atakapomaliza jukumu hilo la mwili, hawezi kukubali kulala katika lile godoro pale walale 7, 8, 10. Lazima akimaliza kuuza kinywaji aweze kupata mtu ambaye ataenda naye hotelini ama ataenda naye nyumbani, aende akapumzishe mwili na kulala vizuri. Na hii huwa inajumuishwa pamoja na kiwango kidogo cha malipo ambacho anakipata. Sijui unajisikiaje katika hili, na hasa unapoona wadada wamejipanga barabarani wanajiuza miili yao.
Kwa kweli ni changamoto, ni changamoto sana. Na mimi kwanza kama mama, kama mwanamke, ninapoona ile hali yani huwa najisikia vibaya sana. Lakini huwa nafikiria, nasema nini shida? Na nikwambie tu, sio kwamba ni watu ambao wengine tunawafahamu, na kuna wakati tunakaa nao unaanza kumhoji, kumuuliza, angalau unamdadisi nini ambacho kimefanya wewe uwe hivi, kwa nini unafanya hiki, kwa huoni kwamba kuna shida fulani, kuna leo na kesho utapata mtoto wako akija kuangalia hii background yako, yani wewe unajisikiaje? Anakwambia dada, maisha. Tena hasa kipindi hiki cha miaka hii 4 iliyopita kidogo ndo kumezidi hii changamoto ya wadada, yani Kuwa katika mazingira ya yes.
Kudanga. Tutumie tu neno letu.
Mimi kuna wakati nikiwa katika harakati zangu mitaa Dar es Salaam, nilipita pita maeneo ya Buguruni, Rozana kule, unakuta binti wa miaka 12, 13, unamuuliza una miaka mingapi? Anakwambia nini, kwa nini unafanya hivi shule? Anakwambia mama acha tu, mimi mamangu alikufa. Yaani kila mtu anakuwa na historia yake ya mpaka yes, na wengine ni kweli hasa unaona kabisa huyu ni muongo, na anakwambia mpaka sasa sisi tunawahoji mpaka vya ndani.
Na wengi ni waongo kuliko wa kweli.
Sasa hebu niambie, akija mtu hapa anakupa shilingi ngapi? Anakwambia yani package anayopata anakwambia anavyotumika. Anavyotumika kwenye mwili wake. Anakwambia nikitumika hivi hivi, nikitumika hivi hivi. Unashangaa hiyo hela yenyewe anayoipata. Yaani paka unasema mimi sasa hivi nina uwezo wa kukupa hii hela hapa. Chukua hii.
Kapumzike nyumbani subutu.
Hebu nenda nyumbani kwanza akapumzike. Hawezi kwenda nyumbani akapumzike. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo kiukweli tulidhani kwamba, siwezi kusema serikali kwa sababu haya mambo kidogo tunapokuwa tunabebesha serikali kila kitu kila kitu, kwa kweli inakuwa ni changamoto.
Kuna mahali jamii haiwajibiki unadhani?
Exactly.
Kabla sijakuuliza una mpango gani wa kutafakari kulisemea ili bungeni kama mbunge, labda niongeze kidogo. Kama umeweza kuangalia maeneo mengi yenye taa za kuongezea magari, kumekuwa na watoto wengi sasa hivi, hususan maeneo ya Mwenge.
Yeah.
Na wengi ukiwaangalia hawajatokea Dar es Salaam. Wengi wametokea mikoani, na mkoa mkubwa ukitajwa ni huu hapa wa Dodoma. Lakini kuna ajabu ambalo huwa naliona. Sijawahi kumuona binti aliyezidi miaka 18, yani lile dodo ambalo linafaa sasa kulia ubwabwa, liko barabarani na babu yake ama bibi yake wakiwa wanaomba. Utamwona binti ataenda atafika miaka 9, 10, alafu baada ya hapo 11, 12 anapotea hapa. Sina hakika huwa wanaenda wapi na nini huwa kinatokea. Unadhani ukipata nafasi ya kuongelea hali hizi tunazoziongelea sasa, kama mama, kama mheshimiwa ubunge, kama mwanamke, utaliongelea vipi hili pale bungeni na nini ungependa kifanyike?
Kwanza jambo hili kwa kweli linanikera sana. Nilishawahi kulizungumzia na niliomba Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwanza kabisa kurekebisha sheria za ustawi wa jamii. Tufanye haraka iwezekanavyo kurekebisha hizi sheria za ustawi wa jamii, kwa sababu watoto wengi ambao unakutana nao barabarani wakiomba, wakifanyaje, anakuambia kwamba mimi nina mama tu, baba sina. Baba yangu alinitelekeza, baba yangu hajataka kunilea, kwa hiyo mama yangu hana uwezo. Kwa hiyo mimi nimeona bora niingie barabarani ili niweze kuomba.
Lakini mama yake utamkuta kakaa pale kwenye kimvuli,
Amekaa pembeni. Ehe, na ndio hicho anachosema kwamba mamangu unamuona yule pale hana uwezo. Kwa hiyo mimi niliuliza swali hilo na nikaomba serikali iangalie uwezekano wa kurekebisha sheria za ustawi wa jamii, kwa sababu sheria zile zikibadilishwa, kwa sababu ziko za kizamani sana. Kwa mfano leo mimi baba amenipa mimba, amenizalisha, nikienda ustawi wa jamii, eti yule baba anaambiwa anaweza kunilipa shilingi 100. Shilingi 100 mimi saa hizi nafanya nini? Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo na hata ukisema kwamba ndio maana wanawake wengi wanaona nienda ustawi wa jamii napata nini? Sipati chochote. Kwa hiyo pia kuna sheria nyingine ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ni kwa namna gani ambavyo hazitendi haki kwa hawa watoto. Kwa hiyo tunafanyaje? Tukaiomba serikali kuhakikisha kwamba inaleta sheria za ustawi wa jamii ili tuweze kubadilisha sheria hizo na ziweze kumsaidia mwanamke na mtoto huyu.
na hilo liko njiani.
Nafikiri litakuwa njiani linakuja.
Siwataji wabunge kama wanahusika, lakini kama wanahusika pia siwezi kuwapongeza. Inatajwa kipindi cha bunge wadangaji 90% ukimbilia Dodoma. Umewahi kulisikia na nini ukweli wa hili?
Na tunaambiwa kuna wabunge wanaume ambao wake zao hawakubali wakae kwenye kipindi cha bunge kama bunge la bajeti ambalo ni refu bila wao kuwepo. Wanakuja kabisa kuhakikisha kwamba waume zao wapo salama.
Wakati sijakuwa mbunge hili jambo nilikuwa nalisikia sana. Lakini mimi sasa hivi sioni yani watu wakija, sijui ni uchumi, vyuma vimekaza ama ni kitu gani. Lakini sioni hiyo hali kama ambavyo walikuwa wanaisema zamani. Yaani sasa hivi naona wabunge wengi wakitoka, mtu unaona kwenye gari lake home. Naona hiyo nani imepungua sana. Kweli hata sasa hivi mimi sioni wadada wale waliokuwa wanakuja. Tulikuwa tunaambiwa wanatoka wengine mpaka Rwanda, wanatoka wapi wanakuja hapa, wapata
Kuwafuata wabunge.
Kwa hiyo walikuwepo.
wabunge. Sioni, na zamani nilikuwa nasikia, lakini siku hizi mimi sitoka nimekuwa mbunge sijawahi kuona hii hali. Kwa hiyo siwezi kuisemea sana kwa sababu sijawahi kukutana nayo hii hali.
Ulikutana nao kidogo?
Naona wengi wanakuwa majumbani kwao na wanafanya mambo yao.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, mna magari yenu nyinyi ambayo mnapewa ama kuyakopa kwa pesa zenu ama kuyanunua, ambayo yanaweza kuwafikisha katika maeneo tata yale, kufikia majimbo kutokana na jiografia ya Tanzania na vitu vinafanana kama hivyo. Mara kadhaa nyinyi wabunge wanawake mnakuwa na madereva wanaume mara nyingi sana. Mara chache sana wabunge wanaume kuwa na wabunge wanawake, lakini hili linaweza likawa na tafsiri isiyopendeza kwa wabunge wanaume, wanaume ambao wake zao wabunge lakini dereva mwanamume, ama nyinyi mngefurahiwa na ingekuwa nyepesi, kwa sababu sisi tunaweza tukawa tunakubali mke wangu aendeshwe na dereva mwanaume. Kwenu nyinyi kama wabunge, ama mngekuwa wanafamilia wa kawaida, alafu mume wako mbunge, dereva wake mwanamke, kwako mheshimiwa, hii ungeibebaje?
Kwanza lazima tuheshimiane kwenye kazi zetu, na kila mmoja anapofanya kazi yake mwenzie akikubali inasaidia sana. Sasa kama mwenzangu amepata dereva ambaye ni mwanamke na anadhani kwamba huyo ndio anayemfaa, mimi unajua huwa siogopi, yani kwamba sio chuma sio chuma, yani mimi najiamini mimi kama mimi tu.
Chuma. Unanifurahisha sana mheshimiwa.
Lakini mimi nikutoe tu hofu kwamba mimi ni kweli na gari langu na dereva wangu mimi niliamua awe ndugu yangu. Kwa mimi naendeshwa na kaka yangu. Ya, kaka yangu ambaye yeye kazi yake ilikuwa ni ya udereva.
Hiyo hata mimi kama ndio mume wako moyo ungepoa.
Kazi yake ilikuwa ni ya udereva. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu basi njoo tujikinge hapa kwamba dada yako nimepata riski, basi njoo tugawane kidogo kidogo, alhamdulillah.
Haya kabisa.
Kwa hiyo nakaa nyumbani kwangu na kaka yangu ambaye ni dereva wangu na msichana wangu.
Ndio maisha.
Kwa hiyo hivyo.
Mheshimiwa Hawa, mimi nataka tumalize mazungumzo yetu kwa kurudi kwenye siasa.
Naam.
Wabunge wa viti maalum, wewe ulijaribu kugombea viti maalum mwaka 2010 ukashindwa kupata nafasi.
Nafasi ya kutosha.
Mwaka 2015 ndo umepata nafasi kupitia viti maalum.
Nimepata nafasi. Yeah.
Wabunge wa viti maalum huwa mnasemwa kwa tabia ya kung'ang'ania viti maalum mpaka kuzeekea viti maalum. Yaani hamtaki kutoka viti maalum mwende kwenye majimbo mkaombe kura kwa wananchi, mnaendelea tu kung'ang'ania ndani ya vyama, uchaguzi ukija chama kikupitishe tena we mbunge wa viti maalum. Wewe 2020 hii unajipanga kurudi tena viti maalum au unawaachia wengine nao wapate hiyo fursa?
Kwanza nikutoe hofu. Mimi mwaka 2015 nilijipanga kuingia kwenye jimbo. Bahati nzuri sana tulikuwa na mambo ya Ukawa. Kwa hiyo moja kati ya jimbo ambalo mimi nilijipanga kugombea likawa wamepewa chama kingine.
Kingine.
Kwa hiyo nikashindwa hilo. Na mimi mwaka 2020 nitagombea jimbo. Nitagombea jimbo, nimeshajiandaa, nimeshajipanga na mimi naenda kugombea jimbo na nitashinda.
Kila la heri kwenye kuachia viti maalum na kwenda jimboni.
Asante sana Charles. Na kwenda jimboni nashukuru sana. Lakini usije ukashangaa kuniona nimeingia jimboni alafu nikaja nikaingizwa tena kwenye viti maalum. Yote hayo yanawezekana.
Mimi naitwa Zembwela, asante sana kwa ushiriki mkubwa kabisa wa Hawa Bananga. Yeye ni mheshimiwa mbunge huyu na mume wake akihudumu katika maeneo ya udiwani. Karibu sana hapa, vingi ambavyo tutaendelea kuvifanya, na hii ni moja tu kati ya sehemu ya ukubwa mkubwa sana wa keki ambayo tuliyokuwa nayo, ukiweza kuwasikia vyema kabisa wanasiasa kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jinsia zote, wakiweza kueleza historia na safari za maisha yao ya kawaida, ya burudani, lakini ya elimu na hata ya kisiasa. Niite Zembwela, hii ndio Wasafi FM 88.9.
Huu ni MsumariWaMoto.